Matapeli na utapeli, matapeli na utapeli, macho makavu wanacheka kwa sauti, wanakuangalia kama simba na mawindo.
Karibu sana mteja, karibu.
Asante sana. Naona mali mpya kabisa hizi zimeingia.
Ah, hujamaliza hata wiki.
Okay.
Karibu, nikusaidie nini? Bidhaa zote zipo kama unavyoona, kuna mabati, tiles, simenti.
Asante madam. Sasa hapa mimi nilichokuwa nahitaji zaidi nahitaji misumari.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji sasa misumari ya nchi ngapi? Maana si unajua inatofautiana, kuna mikubwa, ya kati na midogo kabisa.
Misumari nilikuwa nahitaji inchi 6 ile mikubwa.
Ipo store.
Nahitaji mzigo wa milioni 10.
Milioni 10. Kama mifuko milioni 10, mifuko mingapi hapo tunaweza tukasema? Milioni 10. Mzigo wa milioni 10 inapata kama mifuko 166 hivi.
Na nilikuwa nahitaji mzigo nipelekewe pale ofisini.
Au ulikuwa unahitaji delivery?
Vizuri, delivery tufuatane pale ofisini kwangu, tutaenda kumaliza kila jambo.
Ah, malipo yatafanyikia kule au?
Eh, malipo yatafanyikia hapo hapo ofisini.
Basi usijali, ngoja nimwite mfanyakazi wangu hapa. Matunda, Matunda,
Naam.
Matunda
Naam. Ndio.
anahitaji ile nini misumari ya mifuko ya Zingida, kampuni ile ya Zingida. Ehe, nchi 6 ndio anataka kama mifuko 166 hivi.
Inchi 6. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Sema anahitaji delivery, amesema inabidi tuongozane mpaka ofisini kwake, tuende tukampelekee, then kila kitu tutakamilisha kule.
Ndio.
Madam, unaona na bati mali mpya kabisa hizi.
Bati zetu nzuri, si unaona? Angalia mwenyewe, kuna hizi eh?
Nikimaliza hapa. Sawa kabisa. Naona nikishamaliza mzigo huu nitakuja kutoa oda ya mabati.
Ah, shukrani sana, karibu. Sisi tupo masaa 24 kila siku, hatufungi.
Asante sana. Asante.
Haya, karibu sana.
Haya, kwa hiyo bwana.
Haya, karibu tena.
Matapeli na utapeli, matapeli na utapeli, macho makavu wanacheka kwa sauti, wanakuangalia kama simba na mawindo. Matapeli na utapeli ni hatari sana sana sana. Kuwa makini mjini, shule, mijini hakuna
Karibu.
Asante. Vipi wewe?
Safi.
Wazima?
Wazima sijui wewe.
Ah, kutoka nzuri. Naona mko kwenye duka kubwa kama hili.
Eh.
Nimefurahi sana kuwaona.
Karibu.
Asanteni.
Hapa tuna mabati, tuna misumari.
Okay.
Kuna tiles, kuna gypsum, yote vipo humu.
Vipi boseni umekuta?
Ndio.
Yupo. Yupo wapi?
Ingia hapo ofisini kwake utakuwa ushaingia tayari.
Ah, uko ofisini kwake. Asante.
Karibu tena.
Hodi baba ndani.
Karibu, karibu.
Asante. Ah, tajiri.
Ah, habari yako?
Safi, habari ya kazi?
Ah, salama.
Ah, kwema kabisa.
Ah, sawa. Ah, tukusaidie nini?
Tajiri sasa hapa na mali.
Eh. Eh.
Tena na mali mpya zinakufaa kabisa hapa dukani kwako hapa.
Mzigo wa aina gani?
Nikuletee misumari.
Misumari.
Kampuni mpya kabisa.
Inchi ngapi na inchi ngapi?
Misumari nitakuletea inchi 6.
Kuna viroba vingapi?
Viroba 166.
166. Ah, unaulizia kwa bei gani?
Mimi nitakuzia bei ya kawaida tu, milioni 10.
Milioni 10. Biashara ni ngumu sana. Wewe nitakupa milioni 7 tu.
Hebu fanya hivi. Hebu nipe hiyo 9.
Sikiliza ndugu yangu, biashara zilivyokuwa ngumu, alafu biashara kama biashara za mikononi, wakati wote unaweza kupata matatizo. Kwa hiyo mimi nakupa milioni 7, Keshi, sina rongorongo wala sipepesi macho, kwa sababu biashara zenyewe zinatoka kidogo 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 sana, na faida yenyewe unapata ndogo sana. Sasa ukileta mzigo kama huo, sasa sisi tunataka kidogo kidogo. Sasa mimi nakupa keshi.
Mimi nakuomba top top kabisa. Milioni 8 hapo tumemaliza kabisa.
Hapana, nakupa milioni 7 na 5 hapo. Kama hutaki basi, kwa sababu kama ninavyokueleza biashara inakuwa ni ngumu. Sasa kaleta mzigo nikupe lako.
Sahihi. Haina shida. Basi ngoja nikafanye harakati nikuletee mzigo.
Karibu sana.
Asante sana.
Matapeli na utapeli ni hatari sana sana sana. Kuwa makini mjini, shule, mijini hakuna shamba. Riziki zao ziko mikononi mwako. Majambazi wanatembea na vibaka. Kuna wezi wanatabasamu kali, wanakuibia kabla hujamaliza ndoto.
Ah, madam vipi?
Safi.
Ndo nimekuja.
Si vile vile au kuna mambo yamebadilika?
Ah, ndo vile vile.
Basi sawa. Matunda?
Naam.
Njoo.
Ndio boss.
Yule kaka kaja kuja kuchukua mzigo wake.
Ah, okay, yule boss eh? Chingapi vile?
Nchi 6.
Ah, nchi 6.
Ngoja kupakilia hapo.
Alipo.
Sawa. Ngoja malizie kupakia na kuja.
Zembe, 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 zembe. Riziki mafungu gani mora.
Matapeli na utapeli ni hatari sana sana sana.
Hapo ndo ofisini kwangu. Sawa. Sasa ngoja nimwite yule kijana aje asaidie kushusha kazi.
Hamna shida boss.
Sawa. Sawa boss. Sawa sawa.
Matapeli na utapeli ni hatari.
Ah, tajiri. Mzigo ushafika bwana.
Kijana,
Na bosi.
hebu njoo. Nimekuita, nenda nje kashusha ule mzigo.
Sawa.
Matapeli na utapeli ni hatari sana sana sana. Kuwa makini mjini, shule, mijini hakuna shamba. Riziki zao ziko mikononi mwako. Majambazi wanatembea na vibaka. Kuna wezi wanatabasamu kali.
Ah, tajiri.
No.
Mzigo uko tayari bwana.
Shusha. Kijana,
Na bosi.
mzigo umehesabu kamili.
Uko sawa.
Namlipa la.
Ah, sawa. Sasa muamala huo.
Sasa sina pesa kamili.
Lipa namba, lipa namba.
Basi nipe namba yako. Leta basi namba yako, lipa namba yako. Leta.
19 16
16
24 42.
24. Shakuja hiyo.
Tayari.
Basi haina shida bwana.
Asante sana tajiri.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Ukipata mizigo mingine bwana, karibu bwana.
Ah, sawa.
Asante.
Mara hii nitakuletea bati.
Haina shida, haina shida.
Ah, shukrani.
Matapeli na utapeli ni hatari sana sana.
Kama sikia, mimi nafunga store hapo nyuma hapo. Kaeni hapo dakika 2 tunakuja.
Riziki zao ziko mikononi mwako.
Majambazi wanatembea na mibaka.
Madam, huyu jamaa anachelewa sana.
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Lakini kijana yake si huyu.
Basi ungemuita tumuulize labda, maana simuoni bosi wake.
Oya kwamba samani kidogo.
Ndio.
Tumekaa sana hapa. Huyu bosi wako vipi?
Bosi. Bosi mbona uko ofisini?
Usiku ofisini?
Yupo ofisini bosi.
Alituambia tusubiri hapo, ameenda kufunga store mara moja.
Bosi ofisini kaka.
Basi tupeleke.
Tuweka muda wote huo kumbe.
Twende.
Matapeli na utapeli ni hatari sana sana sana.
Bosi huyu hapa.
Sasa hivi.
Asalamu.
Huyu sio bosi.
Huyu ndo bosi wangu mimi.
Yule tulioshusha naye mzigo pale.
Huyu ndo bosi wangu wa eneo hili lote.
Yule aliyetuambia tushushe.
Mimi nilijua yule mmekuja naye nyinyi.
Basi sawa, isiwe kesi. Nimekuja kupata hela mzigo.
Pata mzigo?
Eh.
Mzigo upi?
Mzigo tulioshusha wa misumari.
Mzigo wa misumari?
Ndio, mzigo wa misumari.
Nimeshamlipa huyu aliyeletea huo mzigo. Nimetuma fedha kwa ule kijana ya muamala hii hapa. Milioni 7. Sawa. Yule ndo namtambua na ndio alifanya ile biashara.
Unajua pale ofisini kwangu amekuja huyo kaka. Akasema anahitaji mzigo wa misumari ambao ni magunia 166 inayogharimu milioni 10. Akasema hapa ni ofisini kwake tuje tumletee delivery. Na mimi nimetoka na kijana wangu, tumekuja tumemletea delivery mpaka hapa ofisini. Ametuambia tusubiri pale nje atuletee hela yetu. Tumesubiri lakini tumeona muda unaenda nachelewa. Ndio maana nimeamua nije ndani nije nifuate mzigo hela yangu.
Mimi nimefanya biashara na Disho. Sijafanya biashara na wewe. Na hili duka hapa ni duka langu. Angalia hata hili seni. Hili seni jina langu. Sasa ukisema hii ofisi ya yule kijana nitaona ajabu. Wewe amefahamisha vizuri, hii ni ofisi yangu.
Lakini huu ni mzigo wangu.
Sasa mzigo wako wewe umeletea mimi.
Basi niondoke na mzigo wangu.
Uondoke naye kwa lipi?
Kwa sababu ni mzigo wangu.
Bila kutambua.
Nionyeshe risiti ya mzigo uliouza.
Risiti ya nini?
Risiti ya mzigo ulionunua.
Wewe polisi au TRA?
Sio polisi wala TRA. Huu ni mzigo wangu. Mimi ndo nimekuja na mashine nikuuzie mzigo nikupe na risiti. Inawezekanaje nionyeshe risiti ya huu mzigo ulionunua? Kwa sababu haiwezekani nitoe mzigo alafu hamtaki kurudishia mzigo wangu, hamtaki kunipa na hela.
Wewe hujafanya biashara mimi, nenda polisi.
Naenda polisi, Matunda tuondoke.
Haiwezekani. Tutaondoka tuende polisi vipi na mzigo tuuache hapa? Haiwezekani.
Itawezekana na huwezi ukabeba mzigo.
Mzee, huwezi kutuletea jeuri. Tulioleta mzigo ni sisi.
Matunda, achana naye, tuondoke polisi.
kijana wangu,
Tunaondoka polisi vipi?
Twende polisi, haeleweki, twende polisi bwana.
Matapeli